Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq albashar allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa somo hili, nenda kalifanye kazi inshallah, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika swala zima la kupata riski zimekuwa ngumu, mambo yamekuwa magumu, lakini leo inshallah nitakupa somo, nenda kalifanyie kazi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwamba mtu yote atakayeacha dhikri akaacha utaji wangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo ataishi maisha ya dhiki kabisa. Kwa ukijijua katika ulimwengu kama unaishi maisha ya dhiki, ni kwa sababu gani? Kwa sababu umeacha dhikri, umeacha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, umeacha kuleta adhkar, umeacha ibada, umeacha kumtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Ndio maana riski zako zimekuwa ngumu, mambo yako yamekuwa magumu. Lakini Allah hawezi kumwacha mtu ambaye anamtaja yeye kila siku, anamtaja yeye mara kwa mara, analeta adhkari, anafanya ibada. Allah hawezi kukuacha. Kwa leo nitakupa sura hii, nenda kaisome kila siku baada ya swala al-fajr. Ukimaliza tu kusali al-fajr, basi nenda kasome sura hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema riski zinafunguka kupitia sura hii. Ni sura gani hiyo? Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Suratul Zilzala hii ukisoma mara 40 kila siku baada ya swala alfajiri mara 40, basi riski zako zinafunguka, mambo yako yanafunguka. Wayarzuquhu min haithu la yahtasib, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo usiotarajia. Kuhakikisha kila siku wakati wa alfajiri, baada ya swala alfajiri, soma sura hii mara 40, kisha muombe Allah akufungulie milango ya riziki, kisha toka nenda katika kazi zako, nenda katika shughuli zako, uone namna Allah anavyokufungulia milango ya riziki na milango ya kheri kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kufanya hivyo inshallah. Lakini ikiwa bado hujajiunga na group langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo mbele, ili uwe ni mtu wa kujiunga na group langu la WhatsApp. Tumombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.